Ugonjwa, ulikuwa mgonjwa, nikakuombea ukapona. Kuna kitu nilitabiri kwako kikatendeka. Ulikuwa mgonjwa ukapona. Ulikuwa na ugonjwa ukapona. Nataka watu wajue wale wako nyumbani, kwa maana watu wengi wanasema ni uongo, ni uongo, wanatafuta watu, ni uongo. Ulikuwa mgonjwa ukapona. Nataka ushuhudie watu, waambie nilikuwa mgonjwa hivi, nikaja nikaombewa nikapona. Nilikuwa na kansa nikaombewa nikapona. Nilikuwa na hii nikaombewa nikapona. Sawa, si ni sawa? Nataka usikize kwa sababu watashuhudia kwa sababu yako wewe uko nyumbani, wewe uko na mgonjwa hapo hospitalini. Labda kuna kitu unasema ya kwamba hakiwezekani. Nataka nikuambie kinawezekana. Amen. Basi inaweza anza wapi? Pande hii. Basi sogea hapa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jennifer Kamau na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kuna wakati niligonjeka na ugonjwa wangu hata haikuwa inajulikana ni aina gani. So wakati ule nilipelekwa hospitali, mtume alikuja akaambiwa nimeugua na niko hospitalini. Mtume alinifuata mpaka mahali nilikuwa nimeenda na nikalazwa. Madaktari walikuwa wanasema niko na shida ya kidney, mara niko na shida ya kichwa. Walikuwa na guess, if I may put it, kwa maana hakukuwa wakipima hakuna ugonjwa. Lakini finally mtume alikuwa ananiombea, akasimama na mimi kabisa, kwa maana hata after wakati ule nilitoka hospitali, zile mapicha nilikuwa naonyeshwa ni kama nilikuwa mtu ambaye ameenda kabisa. Lakini after kuombewa na mtumishi wa Mungu, ikafika mahali daktari pia akasema sitawahi tembea na miguu, sitawahi tembea na miguu yangu.
Na miguu yako. Alisema hutawahi tembea.
So ikafika mahali na mimi nilikuwa na imani kubwa, nikamwambia mi najua kutembea, we nipatie ruhusa niende nyumbani, na kama utataka nirudi nitarudi nikijitembeza na miguu yangu. So ikafika mahali akaniuliza kwa gari utaenda aje? Nikamwambia hata kama ni sitatembea nitashikiliwa nikiingia kwa gari, mradi nifike nyumbani nitarudi nikitembea. Wakati ule nilikuwa discharged, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani inaonekana hata hospitali hawakuwa wananilisha vizuri.
Amen.
Nikakula, wakati nilikula nikaenda nikipata nguvu. Nilikuwa nimepewa madawa na mabahasha. Ikafika mahali nikaambia yule ambaye tulikuwa na yeye kwa nyumba, hizi madawa mi sitazikunywa, mi nakunywa na hata nikikunywa ndio nasikia vibaya. Nikazitenga na nikasema mi nakula sitakunywa. Nikakaa nikapata nguvu. Nafikiri hata check up sikurudi. Mi nikasema nimepona. After that madawa na nini, nika flash nikawa amen.
Ukapona. Apigia Bwana makofi mazuri. God bless you. Na akutendee muujiza mwingine ili ushuhudie.
Bwana asifiwe.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya allergy, nilikuwa naachwa na macho. Nikaenda kwa daktari nikaambiwa niko na allergy ya baridi na vumbi. Dawa nilikuwa nakunywa za allergy. Juu sasa nikienda kwa vumbi macho zilikuwa zinaniwasha ya na kusneeze.
Zinakuuma.
Sasa wakati nilienda daktari akaniambia sasa wewe mjihadhari na baridi na vumbi. Sasa mimi nilikuwa tu na shida tu la
Na baada ya kuja nikakuombea.
sasa mama mwingine anaitwa Mama Eliza akaniambia sasa mimi hiyo ugonjwa naona si ugonjwa, kuja tu tuende church nikuonyeshe kuko na pasta, we ukienda hapo we ndio utajijua mwenyewe. Venye nilikuja akaniombea, mi nikaanza kukuja huduma deliverance. Sasa mimi nasikia naendelea vizuri, hata nikienda kwa daktari mimi aliniambia hakuna ugonjwa yoyote, imeisha.
Imeisha.
Na pia hata dawa nilikuwa nakunywa usiku za allergy sikunywi, imeisha.
Imeisha. Pigia Bwana makofi mazuri. God bless you. God bless you. Mwingine?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Poli. I think ilikuwa last Sunday but one.
Nilibebwa kutoka pale, nilikuwa nimeenda hospitali on Friday. Nikaambiwa nafaa nifanyiwe check up ya breast cancer. Na Sunday before service ianze nilikuwa nimeona apostle. By the time service ilikuwa inaendelea, tumbo ilinishika from nowhere. Sijui mahali ilitoka. Yaani ni tumbo yenye hata ukikaa chini huwezi vumilia kabisa. Na at that time ndipo apostle aliniombea na tumbo ikatulia. Then ikiwa on Monday nilirudi tena kwa OC.
Hospitali.
Daktari akaniambia hata hizo signs zenye nilikuwa nazo za cancer sina kabisa.
Za kansa zimeisha. Tunaongea habari ya kansa.
Cancer.
Kansa. God bless you. Mwingine shida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Stella. Nilikuwa naumwa na tumbo na kichwa, nikaambiwa niko na fibroid. Niliporudi hospitali daktari akasema sina lolote, niko sawa.
Baada ya kukuombea ulikuwa na fibroid na kuumwa na kichwa.
Baada ya kuniombea na kichwa, akasema niende operation.
Daktari akasema lazima uende operation. Baada ya kukuombea
Nikaenda akaniambia niko sawa.
uko sawa, fibroid zimeisha. Kwa hivyo wewe fibroid inawezekana.
Zimeisha.
Mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi naitwa Monica na nilikuja hapa nikiwa mgonjwa kabisa, ninashikiliwa.
Ulikuwa na ugonjwa gani?
Nilikuwa na ugonjwa ya sukari na pia ugonjwa ya high blood pressure.
Pressure.
Na zilikuwa juu kabisa. Nilikuwa nakunywa madawa imejaa paper bag. Lakini vile nililetwa hapa na mshirika wa hapa, nikapewa, nikaombewa na mtumishi akasema ukienda uende ukule chochote. Siku ya kwanza nikaogopa, sikukula.
Hukukula?
Na nilikuwa na kizunguzungu sana juu damu ilikuwa chini kabisa. Lakini kukuja deliverance, kukuja hiyo huduma, kwenda nyumbani after Sunday service, ulisema tukule nyama, sikuwa nakula nyama yoyote.
Kwa nakulaga nyama?
Hapana, nikakula kila kitu. Kurudi hospitali damu ikakuwa iko juu kabisa.
Iko sawa.
Na mpaka saa hii niko mzima, nashukuru.
Na sukari imeisha.
Na sukari imeisha.
Pressure imeisha. Ukunywa dawa.
Sikunywi.
God bless you. Watu ya pressure kujeni. Watu ya pressure wakuje. Wewe uko nyumbani. Nasema wale wako nyumbani wakuje wapate uponyaji.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nikikuja hapa nilikuwa na mashida mingi sana.
Sikuje katikati hapa. Si polisi unaleta mtu hapa katikati.
Nilikuwa na mashida mingi sana. Mimi kwa hii ile ilishangaza kabisa ni ile nilikuja nikiwa na bleeding. Nakumbuka nilikuwa na bleeding mbaya sana.
Bleeding. Ya miaka ngapi?
Mwaka mzima ilikuwa imebaki mwezi moja.
Mwaka mzima ilikuwa imebaki mwezi moja.
Bila bleeding, bila kusimama throughout.
Bleeding throughout.
Nakumbuka kulikuwa siku ya Sunday, nikakuja hapa, nikaambia apostle, akaniombea. The following day ilikuwa kidogo, siku ya tatu ikaisha kabisa mpaka wa leo.
Ikaisha kabisa mpaka wa leo.
Na siku yangu zikarudi normal, zilikuwa zinanisumbua sana.
Hazikuwa normal, ulikuwa naenda, yani ilikuwa inamwagika tu.
Sikuwa najielewa
Mwaka mzima ilikuwa imebaki mwezi moja.
mwezi mmoja.
Ya pili.
Ya pili nikakuwa na magonjwa mingi mingi, nikaambiwa niende Kenyatta, sijui niangaliwe nini. Venye pastor alinikuja hapa akaniombea, hiyo kitu ikaisha mpaka wa leo. Kuna ingine bado mtoto wangu alikuwa mpaka tukalazwa Kenyatta. Kuna siku yenye nilikuwa nimelazwa Kenyatta, juu mtoto wangu alikuwa kila saa joto inafika 40. Kila saa 40.
40.
Sasa na si haiko inajulikana ni nini inaleta hiyo joto. Sasa tukalazwa Kenyatta. Na kitu mbaya, saa hiyo naandikia message, naandikia apostle message asubuhi saa 2 usiku ama saa 3 inaniambia haikuenda.
Haikwenda.
Inarudi kwangu. Na saa hiyo niliandika saa 2 asubuhi ama saa 1.
Confusion.
Confusion. Jioni saa 3 ndio inaniambia haikuenda. Inarudi. Sasa venye tulitoka huko tukakuja huku katuombea, hiyo kitu ilisha paka wa leo.
Haijawahi mrudia.
Haijawahi mrudia.
God bless you. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nilikuwa na ugonjwa wa roho. Ilianza tu, nilianza kuisha nguvu, singeweza kujiosha.
Ugonjwa ya moyo.
Ikabidi siku moja nipelekwe Kenyatta emergency. Sasa vile nilienda huko, nilienda nikalala huko. The following day ni daktari wakakuja wakanizingira, wakanipima, wakaniambia ni mbaya sana, lazima kuna mashini nitaenda nipimwe. Ni kesho yake nikapigia Apostle simu. Actually ni sister yangu alimpigia simu akamwambia nimepelekwa Kenyatta. Akanipigia simu, akaniombea, akaniambia kesho yake nitatoka bila hiyo kwenda hiyo mashini.
Kesho yake, kesho yake.
Kesho yake.
Nikakwambia utatoka. Na ni simu.
Na ni simu.
Haya.
Kesho yake nikashindwa nitaendaje nyumbani, hata siwezi kujitembesha, nitawezaje kwenda nyumbani na sija hata anza kufanywa hizo mashini. Kesho yake daktari vile hiyo asubuhi ingine next day the following round za daktari walikuja, akaniandikia ninaenda nyumbani. Ai, nikaanza kuongopa juu nilipelekwa huko kama ninakufa. Si saa 4 nikaambiwa niende nyumbani.
Ukaenda nyumbani?
Nikaenda nyumbani.
Mpaka wa leo?
Mpaka wa leo.
Huna ugonjwa wa moyo?
Sina ugonjwa wa leo. Nikaanza kukuja hapa, nikakuja hapa Wednesday hiyo ilikuwa inafuata. Nikakuja nikaombewa juu tulishukishwa pale Mama Dennis wakakuja.
Ni wanakushikilia.
Nikakuja nikakaa hapa nikashindwa. Sasa nitaendaje nyumbani juu nilikuwa na breathe roho inakata. Vile niliombewa nikaenda nyumbani nikajitembesha, nikaenda nyumbani nikashuka nikajitembesha kwa nyumba nikashindwa, kumbe ninapona. Nikakuja tena hiyo next Wednesday na kuanzia hapo nikapona.
Huko naamini unapona?
Sikuwa naamini.
Basi watu wa roho kujeni kanisani
nikaacha kunywa hizo madawa. Nilikuwa nimekonda nikapata nguvu. Hata saa hii sasa nataka ku reduce weight.
God bless you. Mshikie tu, tuambie shida yako. Mshikie microphone.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nikiingia hii church nilikuwa na shida ya figo.
Figo. Figo ni kidney. Kidney. Unajua wengine ni wasugu.
Ilikuwa inaniuma sana kupimiwa nikaambiwa imeisha.
Baada ya kuombewa imeisha.
Ikaisha.
Ulikuwa unaenda hospitali wanakuambia ni figo. Unapewa dawa za nini? Ulikuwa unapewa za nini za kuosha?
Za kuosha, naambiwa ni chafu. Wakati ulikuja ukaniombea sikukataa.
Hujawahi rudi tena?
Sijawahi rudi.
Imeisha.
Imeisha.
God bless you. Watu ya figo kujeni, tuombe Mungu, Mungu atawaponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Anastasia Mutindi. Mimi nilikuja hapa siku ya kwanza, nililetwa na rafiki yangu. Nikaona mtumishi akaniuliza story ya mama, nikamwambia mama yangu.
Story ya mama, nilikuuliza story ya mama, sikuuliza story yako. Ya mama alikuwa na shida gani?
Alikuwa na shida ya macho. Alikuwa amepotea macho 36 years.
30?
6 years.
Miaka 30 Na sita kupotea macho.
36. Hakuwa anaona mtu, hata ukifika hapo alikuwa anakuuliza wewe ni nani. Lakini vile niliombewa, mimi nilifanywa deliverance na mtumishi wa Mungu. Mama yangu hata wiki haikuisha, akaniambia naona hata anasoma Bible. Mpaka leo hii hajawahi lia tena maneno ya macho.
Siwende umlete. Anaweza kuja?
Anakatanga.
Atakuja basi. Atakuja tu. God bless you. Mtu ya kupotea macho kujeni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama jina naitwa Mama Peter ama Mrs. Ngugi. Yesu ni Bwana. Mimi nilikuja hapa, shida ya kwanza ilikuwa mtoto leukemia. Kukosa Blood cancer.
Leukemia ni blood cancer.
Tumetuma mpaka Aga Khan akabadilishwe damu. Lakini juu ya ukosefu wa pesa ndio ilifanya tujue hapa.
Juu ya ukosefu wa pesa.
Ndio ilifanya tukuje hapa.
Ya pili.
Ya pili nikakuwa na kansa.
Kansa. Tunaongea habari ya kansa. Ujue sasa ni kansa mbili. Kuna blood cancer na kansa ya mtoto na kansa ya mama. Mama ni matiti.
Haya, ya matiti. Nikaambiwa sitazaa mtoto mwingine, huyo alikuwa na 6 months, niende nikatwe juu yake
Na ukumbuke wewe tunaongea na wewe, ndugu ya bwana yake ni daktari mkubwa. Ndugu ya bwana ni wa kwetu, daktari mkubwa. Ndugu ya bwana yake ni daktari mkubwa Ebu. Yeye alikuwa amesema unyonyeshe, wende ukatwe,
niende nikatwe, isilete shida miaka inakuja.
Haya, ya tatu.
Ya tatu ukasema nitajenga. Nilikuwa nimekaa pale kwanza nitaambilia ngari.
Ngari.
Nikiwa pale nikipiga kelele pale hivi ukasema wewe mama unapiga kelele utanunua ngari. 7 seater ya kubeba familia. Na nilinunua mpya. Mimi ndio nilitoa makaratasi, si kutolewa, mimi ndio nilitoa makaratasi mpya. Ya tatu, ya nne ukasema nitajenga. Na nitajenga within Nairobi, sitajenga Juja. Nimejenga na hapa chini kwangu. Ukasema nitalisha kuku. Nikalisha. Ukasema nitakanyanga na miguu. Nikalisha, yote ikatendeka.
Amen. God bless you. Sasa watu ya kanza kujeni, wacheni kuogopa. Hakuna kwenda India.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina.
Ushikiage mtu mic kwa sababu hujui kile kitalipuka. Wewe bwana.
Kwa majina naitwa Lilian Mwelu, nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Amen.
Nashukuru Mungu, mimi ni mtumishi. Nikikuja hapa nilikuwa nimepakawa na mapepo, nilikuwa nimerushiwa wazimu. Na wakati Nilikuwa wazimu.
yani ukija ulikuwa wazimu. Wazimu.
Nilikuwa wazimu.
Kwa hivyo watu wakupigie simu waeleze story.
Watu wanipigie simu.
Kwa maana kuna watu wanamjua na wanaweza wakamuuliza, si ni sawa? Basi pigieni simu muulize.
Hiyo anayesema alikuwa wazimu. Mimi ni shahidi.
Amen.
Alikuwa wazimu. Haya ya pili.
Niko na ushuhuda kubwa kutoka wakati ule nilikanyanga hapa na nashukuru Mungu. Ilikuwa wakati wa Chakaora. Nafikiria mnakumbuka wakati wa Chakaora, shetani alitingisha makanisa, watu wakaongopa. Kwa hivyo nikiwa mgeni nilikuwa na kila mtu alikuwa anaogopa makanisa. Lakini nikaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, najua Kenya kuna watumishi wako wa ukweli, nipeleke mahali nitasaidika. Sikumaliza hiyo siku, kesho yake ndio nikaelekezwa hapa. Ilikuwa siku ya deliverance on Wednesday. Na nikaanza deliverance na nimeona Mungu katika hii kanisa.
Kutoka wazimu.
Kutoka wazimu nikiwa mchungaji.
Muujiza wa pili.
Muujiza wa pili, wakati nilikuja hapa nimeona Mungu. Juu wakati huyo nilikuwa nimetoroka kwangu, niko na kwangu.
Ulikuwa umechoma kila kitu.
Nilikuwa nimechoma vitu.
Nguo zako umechoma, vitanda.
Nimechoma kila kitu. Kutoka hapo nimeona muujiza mkubwa. Kuna last year mwezi wa 11 mtumishi alikuja hapa akasema sio kawaida nipee watu bahasha. Na leo napeana bahasha ya kutoa vitu kuukuu kwa nyumba.
Vitu zile mzee.
Zile mzee. Akaniita nikiwa wa kwanza. Na wakati nilishika ile barua akatamka akaniambia, wewe na watoto wako endeni muweke 10,000. Yaani aliongea tu. Na wakati mulete Sunday iliyofuata. Wakati tulienda tukakaa chini tukalete Sunday iliyofuata. Nikiwaambia kwangu saa hii hakuna kitu kuu.
Hakuna kitu mzee.
Sote Mungu ameondoa katika jina la Yesu.
Yote imeondoka.
Imeondoka, hakuna hata kitu Hata kiti, hata kinjiko, hakuna kitu kuku kutoka mwezi wa 11.
Hata kiti.
Kwa hivyo mjue kuna Mungu. Tunyenyekee chini ya hii mafuta. Tunyenyekee chini ya Mwenyezi Mungu na mtaona Mungu akiwa mkuu.
God bless you.
Barikiwe.
Asante.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Diana Kileo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni Mchaga, natoka Tanzania.
Umetoka Tanzania?
Amen.
Neighbor, Tanzania ni neighbor.
Neighbor ndio. Mimi nikiingia na ule mlango naonaga Mungu, nikiona apostle hata kama naumwa mguu, hata chochote tu, hata kama ni mahali mnapona. Mimi nikiingia tu ule mlango naponaga.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimenyenyekea kwa hii madhabahu na sitaogopa kusema Kristo ni Bwana, na naheshimu mtumishi sana na namwombea Mungu sana. Naambiaga Mungu amshike tu hivi hivi, yani asitingishike na hakuna kitu kitamtingisha.
Amen.
Hakika ukijua hii madhabahu utapona.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni mkubwa kwa sababu magonjwa ile nilikuwa nayo.
Ulikuwa na magonjwa moja.
Moja nilikuwa nimefura mguu. Ushaona mtu hawezi simama, hawezi kuinua mguu mpaka asaidiwe kuinua mguu.
Mguu,
Nakumbuka nikiwa nimekuja hapa, huyu mtu ndiye alivalisha slippers. Yule mtu nilishindwa kuinua mguu nivae slippers, mtu ndiye aliniinua. Na siku hiyo ilikuwa imepona, ilifura. Pasa alikuwa ananiombea nikiwa nyumbani. Marehemu mama yetu mpendwa mahali amelala, Mungu amweke vyema. Alikuwa ananipigia simu, ananiombea kwa simu pamoja na baba yetu huyu. Na nikapona. Ingine ilikuwa inanivuta roho, nashindwa kupumua. Nikajikokota wakati ya corona, nikaja hapa, pastor akaniombea. Baada ya tena kuniombea akanipea mahindi. Mimi ndio huyo, nilikuwa sina chakula, nyumba tumefungiwa. Auctioneer wanakuja kubeba vitu. Lakini mimi sikujua vile mtoto alileta barua hapa, ikaombewa. Hata hatukuwasikia. Mwaka.
Ulikuwa uchotwe?
Tulikuwa tuchote kila kitu.
Na auctioneer, mtoto akaleta barua na wewe huko unajua.
Na mimi sikuwa najua.
Nikaombea barua.
Akaombea barua.
Hawakuja.
Walinyamaza mwaka. Lakini mzee tulikaa na hiyo deni, mzee amelipa hii mwaka.
Umelipa?
150,000. Tumelipa.
Na nikatabiri kununua shamba.
Na akatabiri kununua shamba. Tumenunua shamba, wacha nikwambie, tutaenda kujenga. Hivi karibuni tunaenda kuishi kwangu. Bwana apewe sifa.
God bless you.
Amen.
Amen.
Na mengine mengi na mengine, ushuhuda haiwezi isha.
Haiwezi isha.
Na kupona nimepona.
God bless you.
Akatabiria mtoto wangu akapona. Akatabiria dadangu akapona. Amewaombea wote wamepona. Mtoto akapata kazi, kazi ya ajabu, acha niwaambie.
Tanzania.
Lakini sasa kuna vitingisho vya shetani na hivyo vyote vimekuwa powerless.
Imeshindwa.
Pastor atatuombea na hiyo yote itashinda.
God bless you.
Bwana apewe sifa.
Amen. Mwingine muujiza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Jacinta Mweni, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilikuja hapa kama niko na shida ya tumbo.
Ya tumbo.
Nilikuwa naumwa na tumbo kutoka utoto wangu. Sikuwahi Tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe. Yaani ilikuwa ni ugonjwa kutoka uzaliwe, ulikuwa unaumwa na tumbo kila siku, kila wakati.
Kitu kinatembea.
Ulikuwa unakunywa dawa tu.
hapa Kama nyoka.
Dawa tu.
Sikuwahi kaa bila dawa kwa nyumba.
Hukuwahi kaa bila dawa.
Lakini tangia nikuje hapa Kwa hakika hata saa hii hata pain kila siku nywangi. Nilikuwa hata miguu, mgongo, kila mahali ni uchungu.
Inakuuma. Na sasa umepona. Kwa hivyo ukiambia watu wakuje wale wako na magonjwa.
Nasikia tu niko na wakuje na waamini, waamini mtumishi wa Mungu, hata kama walizaliwa.
Hata kama waligojeka wakiwa watoto wakuje. Hata kama walizaliwa nayo. God bless you.
Ingine ni kwamba mume wangu alianguka kama ako na kifafa.
Kifafa, alikuwa anaanguka kama kuna kifafa.
Venye alianguka alikaa kama mawe. Ukapigiwa simu na mama wa Kithunguri ukamwombea, akaanza kurudi, alikuwa ameisha kabisa. Yaani hata ukimgonga hivi ni mawe.
Kama mawe.
Kutoka hiyo siku hajaanguka tena, amepona.
Amepona. God bless you.
Hata najua hata vile tuna struggle na breakthrough ya finance, najua hii madhabahu Mungu ataenda kututendea.
Itaisha. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki na akulinde.
Mwingine. Amen.
Bwana asifiwe.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Mwende. Mi nilikuwa tu nakujanga hii kanisa, then siku moja nikaenda hospitali, nilikuwa nimeenda tu juu ya kichwa. Then nikaenda nikaona kuna scan ya kansa. Mi nikaenda tu nikasema
Ukaona kuna scan ya kansa.
Nikasema nipimwe. Kupimwa nikaambiwa kuna signs za cervical cancer.
Cervical cancer.
Yes. Nikaambiwa hiyo juu ilikuwanga ni Wednesday, nikaambiwa hiyo wiki sasa the next week isiishe bila kuenda hospitali kubwa, nikarifaiwa Kiambu ama Kenyatta.
Oh, kwa sababu imeonekana ni kansa. Sasa lazima wakulify kule kuna uwezo huo.
Sasa Wednesday, mi hiyo wiki nikaona sitaenda. Wednesday ndo nikuja, ilikuwa Tuesday, nikakuja nikakwambia, ukaniombea. Wednesday nikakuja ukanifanyia deliverance pia. Alafu si kuenda hospitali hiyo wiki. Venye nilienda hosi, nilienda nikaambiwa niende hospitali, nikaenda nikapimwa, nikaambiwa haionekani tena.
Imeisha.
Imeisha.
Kansa.
Kansa.
Ya pili ikawa ni ugonjwa gani?
Ya pili nikakuwa niko na ulcers zinaniuma, hata nikikunywa maji, nikikula chakula baridi, chochote tu.
Ukuli kitu.
Sikuli kitu, yani hata nikula mandizi nauma tu na ulcers. Venye uliniombea hata sasa hata naweza kula tu chochote na iniumi tena.
Chochote kikiletwa. Chochote kikiletwa.
Naweza kula.
God bless you. Na wewe ulikuwa shida gani? Majina?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa. Kwa majina ni Teresa Wangeshi, na zaidi ya yote niko na Mungu na sijui niseme nini nikiwa mbele yenu. Ilikuwa ni last year mwezi wa 6 nikalazwa hosi. Tulikuwa tunaomba na pastor, nilikuwa nimeletwa na mama mwingine anaitwa Mama Shedi, nikaombewa, nikaona hapana, nikapelekwa hosi, nikalazwa hosi kwa miezi 4, sikuwa najiweza, sikuwa natoka hata kwa kitanda, nilikuwa nimelemewa kabisa kabisa, lakini niliombewa na pastor na apostle nikakuwa hivi.
Walikuwa wanasema ni ugonjwa gani? Uko na ugonjwa gani?
Ilikuwa niko na meningitis.
Ilikuwa meningitis.
Ilikuwa meningitis, nimelazwa kwa hosi miezi 4 kama sijiwezi, sifanyi chochote, lakini kwa saa hii na nimeona Mungu kwa
Alafu ulikuwa damu ilikuwa na shida gani?
Damu nikapimiwa damu nikaambiwa damu iko 6 point something.
6.6 point. Hauna damu.
Sina damu. Nikaongezewa damu, wakafika pahali wakasema lazima tulipe hiyo damu ndio niwekewe. Nikasema mimi sitawekwa damu ingine juu vile inawekwa Sasa, Na hata naisha nguvu kabisa, hata kuna kitu nataka kukula.
Unawekwa inaenda, unawekwa inaenda, unawekwa.
Ile time nilipimiwa tena nikaambiwa saa hii niko na 12.
Sa nilikuambia ilikuwa siku gani? Unakumbuka alikuwa nilimwambia haitafika Sunday. Sijui kama unakumbuka, haitafika Sunday kama damu yake yote haija. Sasa umepimwa iko ngapi?
Iko 12.
12. Wewe hauna damu na wewe ambaye uko na meningitis na magonjwa hiyo haiwezekani.
Hata nilikuwa chini, nilikuwa na kilo 34.
Kuja. Ulikuwa na 34.
Saa hii niko na 75.
Kilo. Saa hii uko na 34.
75.
Baada ya kukuombea uko na Ameongeza kilo ngapi?
75.
Ha? Ni kilo ngapi?
31.
30?
41.
41. Umeongeza 41? Kũngĩanga nĩ mũrĩrĩ hawa. Kũngĩrĩ. Amen.
Asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Josephine. Nilikuwa huko nimekaa na mama yangu anaitwa Stella, nimekuja kwake. Nikapigiwa simu nyumbani, nikaambiwa mtoto wangu ako vibaya kwa kitandani.
Ni mgonjwa, alikuwa kitandani.
Anasirai tu. Sasa mama Stella akanipea namba, akaniambia tupigie basta. Nilipigia basta.
Kupigia pastor. Ni ile
Nilipigia basta. Akaniambia, akaniombea kwa simu. Ila aliniombea, nikapigiwa simu, nilikuwa nimepigiwa simu mtoto amekufa. Sasa nikapigiwa tena simu, vile nilipigia basta.
Ulikuwa umepigiwa mtoto amekufa? Kwa maana wameona ameenda.
Hata nikaanza kulia. Sasa vile
Baada ya kupiga simu kwa pastor.
Pastor akaniombea, nikapeana namba tena, pastor akaombea mtoto. Vile aliombea nikaambiwa kesho yake Silipi chochote na mtoto anatoka, mtoto amepona.
Hospitali. Amepona.
Mtoto amepona, alikuwa tu akisirai akienda
Ako sawa, alikuwa anaanguka kila mara.
Anakonjeka. Vile niliombewa, mtoto amepona, ako sawa, ameenda shule.
God bless you. Yeah, mtoto akapona.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm Jane, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naweza sema yangu ni mengi, naweza andika hata kitabu.
Sema tatu ama nne.
Okay, nilikuja hapa kama sina kitu, nilikuwa nalipiwa fare kutoka Kayole mpaka
Ulikuwa nalipiwa fare kutoka Kayole?
Sikuwa na kitu ya kulipiwa, sikuwa na kitu, hata chakula sikuwa nayo. Then wakati nilikuja hapa, Apostle akaniombea, nikapata pesa. Saa hii hata naweza lipia wengine.
Gari.
Sikulipia, nalipia. Okay, muujiza wa pili, watoto wangu hata walikuwa wamekosa school fees, ukaniambia wataenda nje. As we speak, saa hii wako nje wote na wanafanya kazi nje. Ya tatu, nilikuwa na uvimbe kwa tumbo.
Ulikuwa na uvimbe?
Yeah. Nikaenda Kasarani, nikaambiwa nitafanya operation, nikamwambia hapana kwanza. Mpaka daktari akaniuliza, hiyo kitu umekaa nayo for long? Akamwambia yeye, akaniambia hiyo kitu ni kubwa. Yenye iliombewa hiyo kitu sijui ilienda wapi, mpaka hata mimi nikaogopa.
Mpaka wewe ukaogopa vile iliondoka kwa sababu ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa. Muujiza wa tatu, nikaambiwa niko na arthritis. Nikaambiwa nitaanza kunywa dawa.
Arthritis.
Arthritis,
Ni ile ugonjwa wa joint, wa baridi.
wa Joint.
Ukaambiwa utaanza kukunywa dawa.
Venye uliniombea ilienda.
Hata umagu na joint.
Hata siumangu na joint. Ile ingine nilikuwa na ulcers. Nilikuwa nalazwa hata saa zingine hospitali mama Lucy.
Juu ya ulcers?
Yeah. Na hiyo hata sijui ilitoka saa ngapi, nilikuta ilienda tu hivyo hivyo.
Ilienda yenyewe. Kwa hivyo watu wakuje wale wako na magonjwa. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Irene. Nilikuja hapa nikiwa na shida ya cancer, breast cancer.
Kwanza hiyo ndio tunataka sana. Hiyo unajua ugonjwa imelemea watu sana. Cancer, watu wamemaliza pesa zao na cancer. Cancer, ulikuwa na cancer.
Kwa muda wa miaka 13. Nakumbuka Yeah.
13 years.
Nakumbuka siku ya kwanza kupatikana naye nilipatikana Coptic hii ya Ngong Road. Wakaniambia nianze hizo chemotherapy, ikiendelea nitakatwa. Nikakuwa
Yaani uende chemotherapy ikiendelea ukatwe.
Nikawa naenda tu kwa maombi, maombi, lakini hizo maombi hazikunisaidia kabisa. Mpaka ile siku nilikuja hapa nikakutana na mchungaji akaniombea na sina, mimi nimepona.
Kansa imeondoka.
Hakuna. Nilikuwa hata siwezi tembea kwa jua, nasikia nikichomeka. Na hapa palikuwa
Inakuchoma. Kwa hivyo watu wa kansa utawaambiaje? Hebu ongea na watu wa kansa. Unajua wakipimwa waonekane na kansa wanaonaga kufa. Unaweza waambiaje? Wewe sasa ni daktari wao sasa watibu.
Mimi naweza waambia. Kitu ya kwanza ukuwe na imani. Na ukiwa kwa hii madhabahu, uheshimu hii madhabahu. Hii madhabahu iko na uponyaji. Kitu ya pili, nilikuwa siku ya corona nilianza kujua na wimbo wangu wa kwanza nikaandika. Hiyo miaka yote ni, sasa ile nini ile madhabahu nilikuwa kwake, kwa hiyo madhabahu huyu pastor akaniambia hii si uimbaji, hii ni yani nikuwe pastor. But nikilala mimi naletewa wimbo.
Naye anakuambia uwe pastor?
Yeah, alikuwa ananiambia nikuwe pastor.
Oh.
Ati si uimbaji. Sasa nikawa natafutana na producer, nikipata producer wananipeleka hivi, lakini last month tangu nikuja hapa wimbo wangu imefunguka na nikarekodi nyimbo mbili.
Merekodi mbili.
Yeah.
Urekodi hata hizo zingine. God bless you.
Asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Teresia. Nilikuja hapa nikilete mtoto amenisumbua.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa anakataa kwenda shule, anatoroka anaenda mpaka Kayole. Na nikiomba anakuja kunitetesha na niambia unafanya vibaya kuomba, juu unafanya nirudi. Sasa nikamlete hapa, siku hizi ametulia shule.
Ako sawa. Alikuwa anakataa shule.
Wakati nilikuja hapa, mimi nilikuwa naumwa na hii side, nasikia kitu inatembea. Na nimekuwa napuuza kwenda hospitali. Juu nilikuwa naona kwenda hospitali ni kuharibu pesa bure. Wakati uliniombea nilisikia hiyo kitu imeondoka na nimepona kabisa.
Imetoka. Sasa uko sawa. God bless you.
Uko sawa.
Tuambie. Amen.
Kwa majina ni Susan. Mimi ni mama ya ule msichana alikuwa na wazimu.
Hawa hawamjui, hawa hakuna, hawa hawajui yeye. Hawa hawamjui kwa television wako wanamjua. Magi yako wapi?
Ngai. Nĩguo andũ mathakire. Magi, we mwega. Uko salama? Uko salama? Huyu ndiye aliletwa akiwa wazimu. Basi tuambie kuliendaje?
Nilitiwa shule on Thursday, nikaambiwa mtoto wangu ako na shida. Mimi kwenda shule, Sikuambiwa shida gani juu sikuwa karibu na wao.
Shida gani?
Walinipigia simu walimu. Ako boarding shule. Sasa wakanipigia simu wakaniambia nikuje na iko urgent nisilale.
Ukaenda?
Nikaenda hata kulikuwa 6. Kuenda mwalimu akaniambia mtoto wako ni kama ameruka kichwa.
Ako na wazimu.
Ako na wazimu, anachapa walimu, anachapa watoto.
Haya, ukambeba.
Sasa nikambeba, nikakuja, nikakupigia simu. Nikakuelezea story yake, ukaniambia wacha nimuombee. Magi hakuwa anaongea vizuri. So hata ukimuombea hakuwa anaongea.
Wewe ndiye ulisema amen.
Sasa on Sunday kukuja alikuwa worse kabisa.
Alikuwa mpaka ni kubebwa, alikuwa anabebwa.
Alikuwa anabebwa.
Sijui wale walimuona.
Ni kama Ni kama miguu ilikuwa mzito kwake.
Wangapi walimuona? Imekufa.
So
baada ya kuombewa.
Wakati ulimuombea akakuwa sawa, but akanyamaza.
Inakuwaga hivyo.
On Thursday ndio ulimuombea. Hapo ndipo alianza kuongea vizuri.
Nilimuombea na simu.
Ulimuombea ukiwa mlimani.
On Thursday. On Thursday ndio niliambia ni kubaya sana. Nilikuwa mlimani Ngong. Nikamuombea, baada ya kumuombea.
Ukamuombea, sasa akaanza kutamka moja moja. Alafu akashikwa na usingizi, hakuwa analala hata kidogo.
Hakuwa analala.
Hakuwa analala.
Akalala.
Akalala.
Kuamka.
Kuanzia on Friday mtoto wangu ako salama.
Ndiye huyu.
Ako sawa ndo huyu.
God bless you. Na uende ng'ambo.
Amen.
Uende ng'ambo. Mkimaliza shule ng'ambo, wajue ya kwamba Mungu God bless you.
anaweza.
Na arudi shule.
Amen.
Kwega imatuini.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nilikuwa na shida ya tumbo. Kuna kanisa nilikuwa na shiriki huko chini, sijui ati Jesus Christ.
Hapana, wacha kutaja, wacha tuwe nayo.
Sasa nilikuwa na hiyo shida, nikiingia kwa nyumba ni lunch siwezi kula. Ni kulala tu na kudulia, nitaamka kama nimepumua alafu ndio nikule. Sasa sister yangu aliponiambia kuna kanisa huku, nilikuwa naenda kila Disemba kesha, kuja tuende utapata uponyaji wa Mungu. Hakika nilipofika hapa mtumishi wa Mungu akaniombea. Sasa hii naona niko sawa. Sasa shida nilikuanga nayo, mamangu pia ananipigia simu nyumbani, anaumwa na kichwa sijui nini nini. Mtumishi wa Mungu aliponiambia kuna nyungu chini ya mti, mamangu juzi akanipigia simu akaniambia kuna mti imekauka. Ile mti imekauka, kuna mtu alikuwa anataka kuja kununua na akarudi huko. Sasa aliniambia imekauka, inafaa agawe majirani kuni. Nikasema hakika Mungu anaweza.
Haya. Pale kulikuwa na nyungu, mliiona ilionekana?
Mti Haikuonekana,
lakini nyungu mti ilikauka.
Mti imekauka.
Mama akapona.
Mama yangu amepona. Sister brother yangu aliyeshikwa akakuwa ndani, juzi amekuja, hawajalipa pesa yoyote.
Ameachiliwa.
Ako nyumbani saa hii.
God bless you.
Nashukuru Mungu.
Mungu abarikiwe sana.
Ukaanza kubarikiwa.
God bless you. Ni sawa.
Praise the Lord.
Amen.
Ya, nilikuja hapa nilikuwa na shida nyingi. Kwa kwanza kazi.
Ulikuwa na, unajua hawasikii, ongea kwa nguvu.
Ya. Nilikuwa kwanza shida ya kazi.
Shida ya kazi.
Kaombewa nikapata. Nilikuwa hivi unafanya kazi but haulipwi.
Yaani ulikuwa ukifanya kazi haulipagwi.
Yeah.
Baada ya kukuombea ukapata kazi.
Nikapata kazi, hata nakumbuka mahali nilikuwa nilifanyia like 80,000. Sasa kwenda kudaisha mwenyewe alinipeleka ndani.
Haya.
Sasa nikaachana naye.
Ulikuwa unafanya kazi badala ya ulipo unapelekwa ndani.
Alinipeleka.
Unaacha pesa.
Alinishtaki sasa akasema namsumbua, nikamwachia hiyo
Unamsumbua na ni pesa yako unaitisha.
Ya, nikamwachia.
Baada ya kuombewa.
Na kuombewa nikapata kazi nyingine. Nilikuwa na nose bleeding.
Ulikuwa na nose bleeding kutoka lini?
Kutoka primary.
Kutoka primary ulikuwa na nose bleed.
Ikaisha.
Baada ya kuombewa
yote ikaisha.
Imeisha.
Imeisha.
God bless you. Mungu akubariki. Wa kuja haraka haraka. Masaa naona kama ina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Majina ni Penina, nimeokoka. Hakika nimeona Mungu kutoka wakati niliingia katika haya madhabahu. Kijana wangu alikuwa na shida ya macho akiwa class 7.
Lakini nikaendelea kuja kwa hii kanisa. Wakati nilikuja kwa hii kanisa, mtumishi wa Mungu akaniombea. Alikuwa akilala, wakati aliingia form 1 maisha yakakuwa mbaya, akakuwa akilala darasani.
Alikuwa anaenda shuleni analala.
Alikuwa analala kwa shule, hata anaachwa na wale wengine, anakuja Baada ya apostle kuniombea alipona, na hata miwani aliacha kuvaa.
baada ya kumwombea. Havagi?
Hapana.
God bless you.
Amen.
Mungu akubariki. Ingine? Ni wewe. Ni wewe uliendewa Nigeria. Huyu ndiye tulikuwa naye Friday hapa sasa.
Kama jina naitwa Mary.
Mary?
Shida yangu ilikuwanga kidney.
Ulikuwa na figo? Shida ya figo.
Nayo ilianza kutoka nyumbani, kutoka kwa shosho yangu.
Shosho alikuwa na figo?
Na mamangu. Tena ikanifuata.
Baada ya kukuombea?
Sasa uliniombea, ikapona kwangu, nikapona mpaka kwa mamangu.
Ilipona kwako mpaka kwa Kwa mama.
mamangu.
Kwa hivyo hata mama anaweza saidia mama akiwa nyumbani. Mtoto anaweza saidia mama. Unasikia alikuwa na figo, ugonjwa ya figo. Kwao iko na mama na iko na shosho. Kwa hivyo ni maroho ya ni magonjwa ya kiukoo. Baada ya kumwombea amepona na wakapona wale wengine nyumbani. Ingine
Lingine tu.
Hiyo haihitajiki. Tulipigana hapa Friday, vita ilikuwa kali. Alikuwa amekatazwa kuchukua pesa. Uniambia ulikuwa na M-Pesa?
Na duka.
Na duka. Uko na miaka ngapi?
Niko 27.
Sasa yuko 27. Na ulikuwa na duka Na M-Pesa.
Na M-Pesa.
Sio mtu ni bilionea. Lakini tulipofuatilia kuna mtu alienda Nigeria. Ilisema hapa tumekuendea Nigeria na hakuna siku utashika kitu kishike mkono. Na ulikuwa unaniambia ulalagi. Sasa umelalaje? Tangu nikuombee.
Sasa hii nimelala.
Uko sawa?
Niko sawa, hata sikuanga na amani hata kidogo.
Sasa umepata amani. God bless you.